Nadharia ambayo ipo imeendelea kuweka mgawanyiko. Wapo wanaosema ilielimisha, lakini wapo wanaosema iliburudisha, na wengine wanasema hakuna chochote zaidi ya mitindo ya mavazi ambayo walituonyesha. Je, ni ukweli? Kila kona sauti ni tunataka kujua, lakini bado tunamtafuta wa kutujuza.
Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi. Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu.
Kwenye laini ya simu tuna mtu hapa. Halo.
Jamani, mbona kimya? Tuelewesheni basi. Mnazua taharuki huku mtaani. Hasa vijana wa 2000 tunataka kujifunza. Ilikuwa ni dhahabu.
Kahawa na
Kahawa peke yake.
Sawa eh?
Mlete kahawa.
Okay.
Lazima kwanza uteremshe na kahawa. Baada ya kahawa sasa ndo hapo utatafuta kitafunwa.
Huo utaratibu wa wazee wa zamani sasa. Ndio utaratibu wao huwaga ni huo.
Utaratibu wa kwanza lazima upate cha moto kiteremke. Baada ya cha moto kuteremka sasa ndo unatafuta kitafunwa.
Hivyo ni mzee wa zamani ama ni kijana wa zamani?
Mzee wa zamani unasemaje? Una maana gani kusema mzee wa zamani?
Kwamba
Mimi siwezi kuwa mzee wa zamani. Mimi nimetokea ujanani kuja uzeeni. Sasa nitakuwaje mzee wa zamani? Sio mzee wa zamani bwana. Mimi ndo utaniita mzee wa sasa.
Mzee wa sasa. Ila kijana
Zamani, kijana wa zamani.
Hiyo sawa.
Ndio, ndio.
Hiyo sawa kabisa. Sasa hapo wewe kahawa nani utakuwa unajihudumia tu mwenyewe.
Sawa sawa. Msikanganye maneno vijana. Mtakuwa mnayachanganya changanya. Hapa ndo mnakwenda kuyaharibu maneno. Mtakuwa kila kitu kikae kinavyotakiwa. Mzee wa zamani hawezi kusimama sasa hivi.
Au wazee wa zamani.
Sasa huyu akiwa mimi nikiwa mzee wa zamani, huyo mzee wa sasa atakuwa nani?
Kwa hiyo hao wazee wa zamani kina nani? Wazee
Wazee wa zamani tayari mababu zetu waliopita wale ndio wazee wa zamani. Mimi kwangu atakuwa babu yangu.
Kashata hizo hapo najua.
Oh, si jambo la kusema.
Aisee Mudi.
Yo.
Ni aje?
Karibu.
Mzee wangu shikamoo.
Oho, marhaba. Vipi hali yako?
Aisee ni salama.
Mbona umetokea?
Ni salama.
Salama salama.
Nimekuja kufunga tena bana.
Naona mmekuja kwenye mchezo wenu.
Kama kawaida yetu bana. Huyu mara ya mwisho hapa alinifunga. Sasa leo nimekuja kulipa kisasi. Bana. Sasa wakati nakuja hapa njiani pale, wakati natokea kwangu pale nilikohamia Mudi, nimekutana na watu wanazozana pale. Ni kijana na binti mmoja hivi. Binti wa watu wanadai talaka.
Binti.
Binti wa watu. Ni tunaishi naye pale mtaani. Sasa nikawa najiuliza hivi imekaaje hii mzee wangu? Na mambo ya talaka haya zamani yalikuwaje haya?
Talaka sio zamani. Talaka iko siku zote. Kwa sababu wanasema kitu mapenzi kilianza tangu zamani. Sawa? Wanasema tokea enzi ya Adamu na Eva. Au Adamu na Hawa. Sasa kulikuja kafika kipindi mkisha kutofautiana, kitu ambacho kitawafanya kidogo msiendelee kwenye makwazo, imekuwa binti au mwanamke anadai talaka. Kwa sababu ameshindwa kukaa na yule mwanamume. Ameshindwa. Kwa nini? Kuna sababu nyingi za kumfanya ashindwe. Na mara nyingi muombaji talaka mwanamke ndo muombaji, sababu mwanamume ndo mtoaji. Mwanamume anatoa talaka, mwanamke anapokea talaka.
Umesema mara nyingi. Kwa kuna mara chache ambayo mwanaume anaweza,
Ndio. Hakuna mara chache hata mara moja. Hakuna chache inayotokea. Msisitizo ni kwamba mwanamume ndo anayetoa talaka, mwanamke anaomba talaka.
Aombi.
kwa mfano.
Hakuna hata mara moja mwanamke kuleta talaka ndio kujali. Kwani mwanamke ameoa?
Sawa. Kwa hiyo mimi nikishindwana na mwenza wangu nampa talaka.
Ni
Wewe unampa talaka.
Sidai. Okay. Sawa. Sawa. Hiyo imekaa vizuri.
Na sasa hivi mambo yamekwenda mpaka najichanganya, unakuta watu wanakwenda talaka zinakwenda mpaka kudaiwa mahakamani.
Tunavua viatu au bado?
Oho.
Mzee, shikamoo.
Marhaba, marhaba, karibu.
Ah, shukrani.
hapo wenye hela.
Habari la mida.
Shwari bwana za siku.
Nimetoka huko nasikia mambo ya talaka kao mwanangu.
Namshukuru Mungu.
Mambo ya talaka, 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 talaka.
Talaka.
Nikakumbuka nakupa talaka. Kwa shingo upande ile ilipiga nani ile?
Shikilia.
Nakupa talaka kwa shingo upande, au ni Msondo Ngoma.
Ah, Msondo Ngoma?
Msondo Ngoma Juwata Jazz.
Ah. Okay.
Ndo alipiga wimbo huo.
Kashata?
Kina marehemu TX William, TX William, marehemu Mwidini Gurumo, Selemani Mbwembwe, wengi tu katika kundi hilo.
Kashata. Sinakota tu. Mm. Mm. Okay.
Wengi sawa wamekuwa almarhum, mpaka wote wale.
Mm.
Sasa amebaki kina Roma ni Mgande, yule kijana ni machachara anapiga tarumbeta.
Mm. Ndio yule kibonge fulani hivi afu mfupi hivi.
Kibonge yule bado Mwenyezi Mungu amemweka, bado yupo mpaka leo.
Eh. Okay. Talaka kwa shingo upande ina maana gani?
Talaka kwa shingo upande
Yaani talaka ni kwamba mtu ameweka shingo upande hivi anatoa talaka au
haimaanishi kwamba talaka kwa shingo upande kwamba anampa talaka kaweka shingo hivi. Huo ni msemo tu au msamiati wa Kiswahili.
Kiswahili.
Nakupa talaka kwa shingo upande, manake nakupa talaka, sikuwa tayari kukupa wewe talaka, lakini kwa sababu umeiomba, umeidai, tena inawezekana umeidai kwa makeke mingi sana, vituko umefanya, vioja umefanya, ili tu nikupe talaka.
Mm. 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 Yeah. Yeah.
Lakini mimi nayekupa wewe talaka, ambaye nampa mke wangu talaka, siko radhi, yani sijafurahia kukupa talaka kwa sababu bado nakuhitaji.
Uipate. Mm. Yeah. Mm.
Na mara nyingi unakuta tayari wameshakuwa na watoto, wameshakuwa na familia.
Yeah. Yeah.
Sasa nafikiria mimi nakupa wewe talaka na mimi hawa watoto itakuwa kuwaje? Kwa sababu watoto wanatakiwa walelewe na wazazi wawili, baba na mama awepo.
Mm. Yeah. Yeah.
Hapo ndo watoto wanafurahia.
Mm.
Sasa ndo maana anasema nakupa talaka kwa shingo upande, kwa sababu hii talaka umeilazimisha.
Kwa shingo upande. Tofauti na hapo ni kwamba ilikuwa talaka haitoki.
Kwa nini utoe talaka? Kwa sababu mmeoana mkiwa wawili, mnapendana. Ndoa si paradiso. Watu wanavyosema ndoa ni paradiso, huo usemi huo ondoa kabisa, na mimi naukataa kwanza, unafuta.
Yeah. Yeah.
Ndoa si paradiso.
Mm.
Ndoa nasema nani kakwambia ndoa vita?
Ni vita. Kama haiwezi kuwa
Haiwezi kuwa paradiso na ndoa sio vita.
Mhm.
Ndoa ni kustahamiliana, kunatakiwa uvumilivu, kustahamiliziana na kusikilizana.
Yeah. Mm. Yeah.
Nasema ndoa vita, sasa mtaoa kweli vijana? Na wewe hadithi uliyosikia huko njiani, hiyo binti nataka talaka yangu, anaomba nataka talaka yangu.
Hatari.
Sio vita, sema kuna vitu ameshavichukia, vimeshamkinaye, ameshavichoka kutokana na mumewe. Sasa amefika pahala anaona siwezi kuendelea. Suluhisho ni nini? Ni kuomba hiyo talaka.
Mm. Sasa unajua sasa hivi kwenye miaka ya 2000 hapa kuna siku moja nilikuwa nasikiliza na kuangalia takwimu, wanadai kwamba ongezeko la talaka limekuwa kubwa. Kipindi cha nyuma watu walikuwa wanawezaje kusolve migogoro kwenye ndoa zao, tofauti na sasa hivi kwamba talaka zimekuwa zikihitajika. Kipindi kile walikuwa wanatumia njia zipi ambazo sasa hivi hazitumiki?
Si kwamba zamani hakukuwa na talaka kama unavyosema, hazikuwa hivyo kama sasa hivi leo zilivyo.
Mm.
Leo sasa hivi kila kitu kiko mtandaoni, kila kitu kinaonekana, huyu kafanya hivi, kajipeleka kwenye mtandao, katoa talaka, kafanya hivi.
Yeah.
Zamani watu walikuwa wanafundwa, mabinti wanafundwa, vijana wanakaa na wazazi wao wa kiume, baba, babu, wanawaeleza nini maana ya ndoa, na unapoingia kwenye ndoa unatakiwa nini na nini kuzingatia.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Unamtoa mtoto wa watu, wewe kijana wa kiume, huko ambako yeye mwenyewe anajua wewe ulikokuelewa, anaacha wazazi wake baba na mama, anakuja kwenu wasikojua mila na tabia zenu, mnakuja kutengeneza nyinyi sasa kuiunda familia yenu.
Yeah. Yeah. Mm.
Kwa hiyo pale ndio maana tunasema ndoa ni kustahamiliana, kuvumiliana mpaka mnapokwenda kuitengenezea familia ya kwenu.
Mm.
Sasa wale walikuwa tayari wamefundwa, wazazi wamewaweza kuwaweka vijana wakaelezwa.
Yeah.
Mabinti wa kike walikuwa wanasema somo zao, makungwi wao, vijana wanakaa na babu zao, nini, wanawaelezea ndoa ikoje, ndoa unatakiwa uishi vipi kipindi hiko.
Kipindi hicho hatari, mambo yamebadilika.
Sasa kipindi cha leo utandawazi hatuukatai, maendeleo yaliyokuja hatukatai.
Mm. Utandawazi, utandawazi jamani.
Leo kijana wanakutana chuoni, kama hapa wameenda wamekutana Fanikiwa, wote wamekwenda kusoma, si ndio?
Eh, eh, eh.
Wamekutana hapo ndani tayari, huyu anapiga hichi, anapiga hichi.
Yeah. Kwa hiyo hapo hakuna swala la bibi, babu, kufunda nini.
Chuoni hakuna bibi wala babu, wanaanza hapo sasa, mimi unajua mimi. Kijana anaondoka tena kwa heshima, yawezekana wale wamewaheshimu wazazi.
Yeah.
Akatoka kijana akaenda akaeleza kwamba kuna 1 2 3 nimemwona Huyo ameheshimu wazazi na amejaribu kutaka kufuata taratibu.
Mm.
Wengine wanaamua huku huku kwa sababu vijana wameshakuwa wakubwa.
Yeah.
Anapanga nyumba yake au chumba chake, ana geto lake.
Mm. Mm.
Anaamua tu sasa utakuja, nitakuja, wanacheza cheza mara hizo ndo nasikia mara ndoa ya mkeka.
Ndoa ya mkeka.
Baba mimi nimeshaharibu.
Mm.
Au wazazi wakale wamepata taarifa, wanasema huko huko tukamkamatishe ili lisiharibike zaidi kwa aibu.
Mm. Yeah.
Wamewakamata kavu, wanasema ndoa ya mkeka.
Yeah.
Zamani haikuwa hivyo.
Mm.
Wazazi walikuwa wanaweza wakasema kuna nyumba kwa kina Joni kule au kwa kina Abdullahi, mzee Abdullahi pale, hebu mtoto binti tumemwona mzuri, hebu nenda pale. Anatumwa mtu na mzazi anaridhika na ile familia, anasema iko.
Mm.
Kwa hiyo wanakwenda wanatizama ile familia, kijana unaelezwa huyu binti yuko hivi hivi.
Mm.
Kuna ile binti, kijana akasema sasa baba, mimi kuna mtu niko naye, mzazi akakusikia. Na au wazazi wasikivu.
Yeah.
Na kuna wazazi pia hata enzi hizo walikuwa wanaweza kaeleza kusema sisi tumeamua uwe na huyu, na vijana walikuwa wanakubali na wanaishi nao wanaendelea vizuri tu.
Kuna namna hapo umezungumza, kuna baadhi ya watu kipindi hicho walikuwa wakichaguliwa, ambapo sasa hivi wengi wao walikuwa wakichaguliwa.
Wengi wao walikuwa wakichaguliwa, wengi walikuwa wakichaguliwa na hawawapingi wazazi wao.
Lakini licha ya kwamba wengi wao walikuwa wakichaguliwa, swala la talaka kipindi hicho lilikuwa sio kubwa kama kwa sasa.
Hali nakubaliana, ndio.
Sasa hivi vijana wanachagua wenyewe, alafu swala la talaka limeongezeka. Hapa tunakwama.
Nakubaliana na wewe kwamba kwa sababu walikuwa wanawakubalia wazazi, kwa mioni mwao wale vijana walikuwa wako radhi, wamesharidhia, kwa sababu mzazi hamtaki mtoto wake mabaya.
Yeah. Yeah.
Hakuna hata mzazi mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo anajua baba ameniongoza kwenye mwendo mwema. Kwa hiyo ikitokea hitilafu, na kwa sababu nilishakwambia mwanzo, nimetangulia, hao vijana walikuwa wanafunzwa jinsi ya kuingia kwenye maisha ya ndoa.
Yeah. Okay.
Umeona?
Okay.
Leo vijana hawana masomo ya kuingia kwenye maisha ya ndoa.
Mm.
Kwa hiyo akikaa akikwaruzana kidogo, hakuna kumstahimilia mwenzake, mtu tayari nenda kwenu, toka nini, huyu yuko nakupa la sikupi, wewe kwanza nimekusikia.
Yeah.
Kwa hiyo kuna kukomoana.
Yeah.
Huyu anataka talaka, anamwambia talaka sikupi, na wewe unatokotaka kwenda nenda.
Yeah. Mm.
Na mwanamke anamwambia talaka utatoa ukitaka usitake. Moto unawaka hapo.
Piga hiyo, nakumbuka hapa, piga ua, talaka yangu utato hiyo na umepiga
Talaka yangu utatoa. Mwanamke huyo anakuja anamwambia mume wake kwamba hapa piga huo ima faima, talaka yangu utatoa.
yeah. Wakati nimesikia hizo baadhi ya line, nakupa talaka kwa shingo upande. Kuna mtu mmoja anasema nimekuwa sina amani hapa nyumbani kwa sababu maneno yako yamekuwa hayaishi.
Umesikia?
Watu wanasemaga kwamba asilimia kubwa ya chanzo kikubwa cha kuvunjika kwa ndoa mbalimbali ni mdomo wa mwanamke.
Ndio, ndio.
Kuna ukweli wote, kipindi hicho wanawake walikuwa kwenye hili swala la kuwa wanawakera watu wao kwa kuongea sana. Kipindi hicho ilikuwaje?
Kuna mambo mengi, si mdomo peke yake.
Yeah.
Unaweza ukasema mdomo mojawapo. Sasa mdomo tusimtupie tu mwanamke, sawa?
Mm.
Hata mwanamume pia anaweza kuwa na gubu.
Mm. Gubu.
Gubu, mwanamume ana gubu, anakuja karudi kutoka kazini,
Hivi gubu Kiswahili chake maelezo yake ndio iko vipi? Gubu ni kitu ambacho
Yani ana kitu ndani moyoni, ukitoa akitoa na kwa hiyo hasemi, anafura tu, akija kanuna haeleweki. Yani mtu haeleweki, amekuja mume wangu karibu, sasa tuchukua begi langu sio kama briefcase,
gubu.
kaona kitu mkewe kafanya kakosea, badala ya kumueleza amrekebishe, anaweka moyoni.
Yeah. Yeah. Mm.
Unaona, anaumia ndani kwa ndani, kwa ile inaonyesha hajajiachilia.
Yeah.
Lakini akijua mke wangu samani, jana niliporudi kuna begi langu sijafurahi jinsi ulivyonipokea, au niliporudi nikakuta na rafiki zako pale amekaa, nilikutegemea unyanyuke unipokee, lakini unaniambia hey, karibu wangu, karibu.
Yeah.
Sasa heshima ulitakiwa unyanyuke unipokee, no.
Yeah.
Lakini sasa anakaa nacho ndani ya sehemu.
Wanasema hizo kwanza za kumpokea mwanaume akiwa anarudi kazini, kama una kazi ni mambo ya kizamani. Ni kweli kuna uzamani hapo?
Na ndio maana umerudi ukasema zamani.
Ehe. Eh.
Zamani hizo walikuwa wanatekeleza mabinti, anajua mume wangu anakuja, anajua mpaka muda akiingia kule, kama ndo mmebarikiwa mna chombo chenu cha usafiri, anajua mpaka mlio wa gari, honi ti geti imefunguliwa, ingia, anakuja baba, anachukua huyo, anaingia, anamkaribisha, anaingia ndani.
Yeah, okay. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Lakini leo pi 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 pi, anangojewa mlinzi.
Mm. Anamalizia tamthilia sebleni hapo.
Yuko ni nani? Kamfungulie nani baba nani? Ngoja kufungulia, yuko busy na Wewe ndio unasema jamani, mmeshinda salama, sio mume wangu pole, mmeshinda salama, salama, niendelee sasa hapo.
Hivi swala la hawa wanao ulizungumza zamani, watu wanakaa na mabibi na mababu wanawafundisha, lakini kwa sasa hivi kuna hawa watu mitandaoni wanakuwa wanafundisha masuala ya familia, sijui kumwangalia mwanaume, sijui nadhani inawezekana umetembea huku umekutana nao, maoni yako yako vipi?
Ndio.
Hawa watu wako sahihi au tofauti yao na zamani ni
Na ndio maana wanasema asiyefunzwa na mamaye na babaye anafunzwa na ulimwengu.
na ulimwengu?
Ulimwengu ndio huo utandawazi sasa.
Sawa.
Yani utachukua yale uliyoyapata kwenye mtandao, utaona haya ndo anakufundisha.
Eh. Mm.
Mume kaa naye hivi, mumeo usimwachie hivi, mumeo usimgereshe, mwanamume afanyiwe. Yani unachukua yale wanakueleza, huyo anakufundisha hayo, yeye yukoje kwake?
Sawa.
Mnaona tofauti na wale ukikaa na mabibi watu wazima, makungwi wenyewe wanaoita masomo, wale wanakupa maisha.
Mm. Mm.
Sisi tuliishi hivi, tulikawa hivi, unamuona babu yako, unamuona hivi, mimi fanye mwanamume akija fanya hivi, mwanamume akija ridhia, shuka chini, wewe usipandishe sauti mbele ya mwanamume.
Mm.
Leo nani unamwambia mwanamke asipandishe sauti mbele ya mwanamume?
Hatari.
Ndio huyo nakwambia hapa piga bua.
Talaka yangu utatoa.
Unasikia kauli mwanamke anamwambia mumewe, hapa piga bua, talaka yangu utatoa.
Eh.
Yaani kashapanda yeye juu.
Mm.
Mwanamume inabidi arudi ili kunusuru pasitokee balaa nyingine.
Mm.
Unajua wanaume mara nyingi ni watu wa kushuka, akiona kama yuko na utimamu mzuri, kuepusha balaa, hata kishari sije kato, kwa sababu hasira zetu zipo, lakini tunazishusha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaona ili nisije likaja balaa kubwa, mama subiri basi, talaka tu.
Hapana, mimi naendelea.
Asante. Naona huko drafti limekolea.
Sisi tunaendelea. Natamani kufahamu, zamani kulikuwa kuna kitchen party. Kitchen party.
Ndio maana nilikwambia kuna masomo na makungu.
Mm.
Hawa ndo kama walikuwa kitchen party. Sasa hivi kitchen party leo imekuja kwenye utandawazi sasa hivi, ndio yule unaambia kwenye mtandao na sasa hivi imetoka mpaka kitchen party ndio inaingizwa darasa, unalikuta kwenye mtandao, mtu katengeneza nani yake, maelezo yake, kaposti pale nini, watu wanasoma, wanasema okay.
Mm. Yeah.
Yeye anapata viewers wake, mambo yake yanaingia.
Kwa upande wako wewe unaridhika na kile ambacho wanakizungumza hata kwenye mitandao pia wanaongea vitu tofauti, na kuna muda watu wanakutana na vitu vigumu sana.
Inategemea utakavyolipokea. Ndio.
Yaani unakuta umri wa mtu anayeangalia hicho kitu yeye, alafu kinachozungumzwa ni kikubwa. Sasa unaridhika na vile ambavyo unaviona?
Uko sahihi. Siridhiki sababu sasa imekuwa huu ni hali ya huria. Mambo yamekuwa huru. Utandawazi huu umeleta mambo kuwa huria. Mtu madam una simu yako, ukiweka bando lako pipi pipi utaanza kwenda unapotaka, si ndio?
Yeah.
Lakini umri gani unaosoma? Kwa sababu hata walikuwa wanawekwa kwenye mafunzo na makungwi na masomo wao, wana umri ambao wameshaandaliwa, yuko tayari sasa kwa ndio wanapewa ile mafunzo.
Yeah. Okay.
Binti yangu uko hivi, binti yangu utakuwa hivi, kwa mumeo utakwenda hivi, wazazi wake wafanye hivi, watoto mkipata. Lakini leo mtoto ndo kwanza yuko darasa la 4.
Yeah.
Na watundu wanazijua hizi simu kuliko sisi, hakuna kitu tunapata. Huna pale utaweka wewe, sijui unasema umeweka sijui lock sijui nini.
Eh.
Anapachua. Kwa hiyo ni shida ya utandawazi nao.
Mambo kuna namna imebadilika sana. Ni sawa kwa sasa hivi kijana ama binti kuchaguliwa mtu wa kuwa naye na wazazi.
Kabisa kabisa. Ndio. Kwa maisha ya sasa hivi ni kidogo imeonekana kuwa ngumu.
Mm. Na ugumu unakujaje hapo?
Na ugumu unakuja kwa sababu kijana au binti wanakutana sasa hivi kama nilivyokueleza, wataanza labda walitoka shuleni pamoja, wameenda sekondari, wametoka wameingia chuoni, au wengine watakutana huko huko chuoni, wataanza huko huko, watapendana wenyewe, wanaanza yani kufanya mambo yao wenyewe wanavyojua kwamba hapa sawa.
Yeah. Mm.
Utandawazi unawafundisha. Kuna mwalimu dunia huyu utandawazi, mitandao hii.
Yeah. Mm.
Anatizama anasema, kwa nini hii? Nimeona na mimi tofauti na kule.
Mm.
Hapo anaambia uchagulia, anasema baba mimi nachagulia, mimi nimeshaona mtu. Sasa huyu mimi si wala. Alafu ukikaa upande mwingine unamuona kijana anaongea point sahihi kwamba yeye ndo atakayeishi naye na yeye ndo anaijua mzazi, lakini nimeshakwambia afanye makosa kumchagulia kijana wake.
Eh. Mm. Yeah.
Anajua kwa nini amefocus pale.
Eh.
Ameona tabia ile familia, na zamani ilikuwa wazazi wanazingatia familia gani anatoka.
Mm.
Je, hakuna maradhi kwenye familia? Tabia ya familia ya watu wale wakoje?
Lakini kuna wazazi pia walikuwa wanawachagulia kwa sababu labda kuna swala la maokoto, labda najua atapata pesa nyingi, ndio maana namchagulia binti yangu yule kijana pale.
Wanalima. Mambo yote tunayoyatenda kwenye dunia hii chini ya jua hili yana hasi na chanya.
Yeah.
Hakuna jambo lenye ubora tu lisio na ubaya. Kwa hiyo mabaya yalikuwepo, lakini wingi sisi tunabeba uzuri.
Okay.
Naona?
Yeah.
Si kwamba wewe nao walikuwa wanachaguliwa na wengine wanakataa, lakini si wengi kama leo.
Mm.
Leo mtu mzee amenichagulia eti kwa kina nani, Jamila kule. Jamila mimi namjua vizuri. Juzi tu alikuwa na nani Rafael wana mimi hapana pale si.
Hatari.
Unaona kijana anaanza kusikitika.
Yeah. Yeah.
Hata kama ndio utakuwa mzazi unapawa na nini umemlazimisha, hiyo ndoa idumu.
Mm.
Ataishi. Na yeye sasa anaoa kwa shingo upande. Umeona yule anatoa inagawa talaka.
Na yule anatoa talaka kwa shingo upande, yeye anakuwa anaoa kwa shingo upande.
Yeye anaoa kwa shingo upande au anaolewa kwa shingo upande. Sasa hawadumu.
Okay.
Harusi kubwa, sherehe na nini, baada ya mwezi unaambiwa ile harusi amesharudi kwao chali au jamaa inabakia historia.
Yeah. Eh. Inabaki historia pale. Na umezungumza kauli moja hapa imenifikirisha kidogo. Sasa hivi bana, unakuta kijana ni mzima tu wa afya, anaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye ana matatizo ya afya, pengine unakuta labda ana pumu labda, au unakuta labda ni mlemavu labda, alafu anasema kwamba mimi moyo wangu ndio uliomchagua, kwamba kipenda roho hula nyama mbichi.
Ndio, ndio. Ndio.
Zamani wanasema walikuwa mtu anachagua kwamba labda hana matatizo ya kiafya, hana nini. Kuna namna kwamba zamani labda walikuwa wana ubaguzi kwamba sasa hawa huyu aende kwa nani, ndo kazaliwa hivyo.
Sasa si ubaguzi.
Mm.
Hata wewe huwezi kukubali kinyonge uletewe ukipokee.
Mm-hmm.
Kwa sababu kinyonge useme na mimi nimekuhifadhi kwa sababu mnyonge wewe njoo kae na mimi. Hakuna kitu, si ndio? Na ndio maana wazazi zamani wakichagua wanajua nyumba ile, tabia yao, afya yao, heshima walionayo, naona ndio wanairidhia ile familia.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Ndio wanamwambia kijana kaingie pale.
Yeah.
Na wameshaona.
Mm.
Mmoja wapo lilikuwa la afya. Kuna maradhi yale sugu anayajua kabisa, sijui ana kifafa, ana pumu, sijui ana nini.
Mm. Mm.
Sema sawa, kija tukimpa kijana wetu au binti yetu akija kaingia na wale wako hivi, maisha yao mbele yatakujaje? Watoto watakaozaa.
Mm. Yeah.
Wanajaribu kukwepesha. Wako wanafanya vitu vizuri tu. Tena kwa nia njema. Hakuna mtu anayetaka kubebeshwa kitu ambacho chenye matatizo akichukue.
Yeah. Na kwa sasa hawa wanaosema kipenda roho hula nyama mbichi, hawa tunawachukuliaje?
Ni maamuzi ya mtu. Kwa sababu akisema kipenda roho ina maana yeye kesha, yani anasema kwa vyovyote atakavyokuwa mimi ndo namtaka huyo. Si ndio?
Yeah.
Amesharidhia kumchukua.
Yeah.
Litakalokuja kutokea wazazi wananawa mikono kwa sababu wewe mwenyewe ndio umesema kipenda roho, si ndio?
Mm. Yeah.
Kwa hili ni swala la kwako, sio letu sisi tena.
Mm. Mm-hmm.
Kwa sababu sisi tumekuonya, tumekuasa, tumekuongoza.
Yeah.
Lakini wewe ukasema unahitaji uwe hapo hapo. Hatuwezi kwenda mbele zaidi ya hapo. Muoaji ni wewe, muolewaji ni wewe.
Mm.
Nyie ndio mtakaokwenda kuishi, sio sisi.
Yeah.
Sisi ni kuwapa miongozo na msingi ya jinsi gani mwe.
Mm. Yeah. Okay.
Yeah.
Kwa kauli hiyo imenipeleka mpaka kwenye ishu ya sasa hivi unakuta binti amegombana na mtu wake, alafu na mume wake, tuweke binti ya kwa sasa hivi unakutana binti amegombana na mume wake, alafu anaporudi nyumbani babake anampokea, alafu anamwambia au mamake, alafu anamwambia jamaa, anampigia simu kwamba bana, binti yangu huyu hajaua, inabidi arudi nyumbani, sijui nini.
Ndio. Na mtu wake na mume wake. Ukisema mtu wake wewe hajamuoa ba. Ndio.
Yani kuna namna, kuna maneno yanaonyesha kwamba sisi tuko pamoja na binti yetu. Lakini kuna mtu mmoja aliwahi kusema zamani, mtu akigombana na mume wake akirudi nyumbani, kuna namna hapokelewi kwanza, kuna namna wanataka kujua kwamba ni nini kimetokea.
Ndio.
Sasa inachukuliwa kama zamani watu walikuwa ni don't care kwa watoto wao, yani kwamba wewe umepigwa, rudi huko huko.
Oh.
Na sasa hivi watu wako na watoto wao kwamba imekuwaje umempiga mwanangu, arudi nyumbani, hajaua.
Tunarudi kule tuliposema zamani vijana walikuwa wanakaa na babu, baba, wanapata nafasi baba, babu, wajomba, wanaelimisha jinsi watakavyo wakiingia kwenye maisha ya ndoa wanatakiwa wakawe kawe vipi na
Aha. Yeah. Yeah. Mm.
Na watu wao.
mwenzi wake. Mabinti wanakaa na somo, bibi, shangazi, nao wanawaeleza. Katika hayo wanayowaeleza ndio yanakuja kuwapa yeye mafundisho kwamba mwanangu, ikitokea, binti anaambiwa, ikitokea mwenzako amehitilafiana, fujo ikatokea, kimbilia kwa wazazi wake, wazazi wa kijana, usije huku, wewe ni wa kule.
Yeah. Ndio. Yeah. Asiende kwao.
Umeona mafundisho hayo kwamba alishatanguliziwa mafundisho.
Na wale wazazi hawana upendeleo.
Sasa hivi mafundisho unayapata wapi? Ndio wewe nakwambia mwanangu ana kwanza kwenye nani risala ndio nini wanaita kwenye harusi ile, baba anatoa usia.
Wosia wa baba pale.
Nasema baba kijana,
Neno la mwisho hilo la mzee.
mwanangu umempokea hana kovu. Sasa anaenda vitani. Anaenda vitani mtoto kwamba akirudi basi. Unaona jinsi tu ya kumuelezea, unajua kwamba hapa pana shida hata kwa wazazi.
Kuna shida. Okay.
Lakini mwanangu wewe kakae vizuri na mumeo, kamheshimu, heshimu wazazi wake, heshimu ndugu zake.
Yeah. Yeah.
Wewe sasa huko kule tayari tumechanganya damu hapa.
Yeah.
Ukikosa lolote likija, kawaambia wazazi wako, sio kimbia kwetu. Mwanangu
Wanasema rudi hujaua.
sasa huko ndo hiyo sasa unasikia sana naambia, ukiona tu mambo hayajakaa sawa, mwanangu geuka rudi. Chumba chako kipo pale. Hiyo ni nini sasa? Yaani hapo ujue kwamba hata wazazi hiyo ndoa haiko sawa.
Okay.
Hiyo ndo ile labda kijana binti labda alifosi au kijana akafosi, wamekubaliana wenyewe kwamba tunataka, kwa hiyo wazazi hawajaridhia ile kiko, ndio maana wanatoa maneno makali yale na wauma, unaona.
Yeah. Yeah. Okay. Na kipindi cha sasa hivi unakuta mtoto analelewa na baba wa kufikia.
Ndio.
Lakini zamani mimi sijawahi kusikia mtu, hata mtu wangu wa karibu mshikaji nani akaniambia kwamba mimi bana bibi yangu yuko na babu wa kufikia.
Ndio, ndio.
Inakuwaje kipindi cha nyuma ni kulikuwa hakuna hao kwamba huyu ni babu wa kufikia, sasa imefika stage kwamba ndio yuko naye, sasa hivi mababa wa kufikia wapo kibao.
Kikubwa zaidi nilisema ni staha. Nyuma staha ilikuwa kubwa, watu wanastahiana, wanaheshimiana, wanafunika, hawataki vitu vi, na mara chache sana usikie hiyo mpaka upate wambwe huyu baba akufikia chache.
Yeah. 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 Yeah.
Mtu inazimwa kimya kimya. Leo mtu anafunua, yule namuona sio baba yake. Baba yake ashaondoka hapa sasa vile baba wa kambo huyu ndo amemlea nani, wanakuambia baba wa kambo huyu ndo amemlea baba yake, ashagombana na mama ameachwa, au huyo
Wanaita baba wa kambo. Yeah. Mwanangu niongeze.
hakupewa nani talaka huyo. Kasema hapa piga ua, lakini mwanamume akasema hata wewe upati, sitoi talaka. Unaona, kwa hiyo sasa ndo na yeye anachoropoka.
Kwa hiyo zamani ni umbea ulikuwa hakuna. Na sasa hivi umbea
Umejaa. Na zamani si kwamba umbea ukuwepo, nimekwambia kulikuwa na star.
hiyo inaitwa staha.
Star unajua ni kitu ambacho unamheshimu mwenzako, unaona kwa nikimsema nimejisema mimi, unaona, nikimsema itakuwa mimi ndo nimejisema.
Naongeza kashata hapa. Kashata. Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa naona hebu nimwache kama tulio tu wanasema funika kombe mwanaharamu apite.
Mwanadamu apite. Yeah.
Watu wanaona maisha yenu mnaishi, lakini hawajui ndani kukoje, na ndio maisha yanavyotakiwa.
Yeah.
Usizione hizi ndoa zote na nyumba zote zinavyotembea kwamba ziko hivyo au wale wako safi, lakini wameamua kwamba mambo yetu tunaishia ndani, tukitoka nje watu wanacheka, majirani hata hawajui, hata watoto sometimes hawajui ugomvi wa baba na mama chumbani umekwisha.
Yeah. Yeah.
Lakini leo hii sebleni hapo shughuli.
Mimi najua bwana, kwa umri wako wewe umepokea kesi nyingi sana za kusolve za masuala hayo ya talaka na nini, watu wengi wamekuja. Kwa namna ulivyokuwa ukiyachunguza haya, watu wanataka nini? Vijana wa sasa hivi wanataka nini? Kwa sababu kesho yule kaachana, yule kaachana, yule kaachana, yule kaachana. Kwa jicho lako watu wanataka nini?
Asante sana, swali zuri sana umeuliza. Kitizama hakuna kikubwa, hakuna kikubwa chochote kwenye mahusiano, nakwambia kama kuheshimiana. Mmoja lazima ashuke. Naona ukimwona mwenzako ana hasira, mmoja anatakiwa ashuke. Ukimwona wewe, na hii kushuka hailazimishi kwamba lazima kushuka mwanamke tu awe ameshuka.
Sometimes tunakosea hata na sisi wanaume.
Ndio.
Kwa hiyo kuna sometimes sisi kushuka kwetu wanaume tuna style tokea enzi hizo.
Ndio. Yeah. Mm.
Kushuka kwangu mimi bwana, najua nimekosea na nimemkera na kataka kuja na nitakwenda nitanunua zawadi, kanga, kitenge, nikirudi mke wangu anajua kama kafura naenda, ukija mke wangu naomba atapokea.
Ni zawadi. Mm.
Akipokea labda basi mke wangu jana bwana kidogo naona mambo yamepishana, naomba mambo hebu tuache, tusimpe shetani nafasi.
Kipindi hicho mambo yakae sawa. Eh,
Mimi nimeshakusamehe mume wangu, lakini kapokea zawadi ile nimeka.
no.
Lakini sasa hivi oya, usinikorofishe, utakwenda kwenu. Utakwenda kwenu, yani hutaki kushuka. Na wewe yule naye na mimi umenichukua nyumbani, si na nyumbani kwetu.
Mm.
Na baba ulimsikia amesema chumba changu kipo.
Yeah.
Unaona shida hapo sasa.
Jeuri. Yeah.
Kwa hiyo sasa hakuna mtu anayetaka kushuka. Ndoa ni kuvumiliana.
Okay.
Huyu kafanya kakosea, unamvumilia. Huyu naye unamstahi, mnastahiana. Mume kakosa ndani, hakuna mtu anaojua kwamba leo mume karudi, hakuna kitu. Mmepiga deshi vipi, mnajua wenyewe siri yenu.
Mm.
Sio umetoka umekurupuka kwa jirani, shoga yangu leo ndo hamna kitu ndani. Yaani huyu bwana amekuja na nini? Yaani mwenyewe unajifunua.
Hatari.
Lakini wanakwambia hakuna kitu ndani, kitunguu kipo. Hata kitunguu saa nyingine hakipo. Weka sufuria pale, imepata moto afu mwaga maji. Shwa, huko wanajua wanakarangiza huko.
Kinaiva huko. Hatari.
Saa ingine kinakaangwa kitunguu kitupu, hamna kitu, lakini mmeficha siri yenu.
Yeah.
Panapo masikilizano, maelewano, kushikamana, Mwenyezi Mungu baraka zake anashusha.
Mm. Mm. Okay.
Mmekosa leo, kesho mnaona hicho hapa kimeteremka, atatoka mtu, nani fulani, tujaonana siku nyingi leo, bana nimekukumbuka, kaacha 10,000 huyo kaondoka zake.
Yeah. Yeah.
Mungu kaleta yule mtu kwa sababu mna masikilizano mazuri.
Yeah. Okay.
Lakini huu moto, yule moto, huyu mtu mistaki, siwezi kuvumilia, mambo haya yamekuwaje? Mambo haya ndo uvumilivu, ndo kustahimiliana.
Hatari. Unajua, kwa sababu tumezungumza sana hapo kwenye masuala ya talaka hapo, nikakumbuka ile kauli ya uzuri wa mwanamke sio urembo, ni tabia.
Ndio, ndio.
Nikataka nifahamu kwa sababu ile ilikuwa ni kipindi kile, mpaka sasa hivi bado ina apply kwenye maisha ya sasa. Uzuri wa mwanamke sio urembo, ni tabia.
Mpaka kesho kutwa. Watu wengi labda ukimpenda mwanamke kwa jinsi ya muonekano wake, mmoja kati ya kitu cha kupenda vile vile ni muonekano na sura.
Yeah. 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 Ndio.
Lakini sasa si kwamba una judge moja kwa moja, huyu mimi nilikupenda kwa sababu ya sura yako ikoje, naona nimempenda kwa sura yake, lakini je, tabia yake?
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu kikubwa tabia ndio inaomata ndani, sio sura ni moja wapo, lakini tabia ndio kitu kinamata.
Okay. Mm.
Ikisha kuwa tabia ilikuwa nzuri, ya kupendeza, ya kufurahisha, mtajenga familia yenu vizuri, mnaijenga familia na kaa vizuri.
Yeah. Mm.
Lakini sasa umesema muonekano, haya, akipigwa chupa akipata ngeu, na wewe ulimpenda kwa sababu ana ngeu, itakuwaje?
Mm. Yeah. Na vijana sasa hivi wanaangalia hivyo vitu, unakuta kijana anaangalia shepu, anaangalia nini, na inawezekana ikawa ni chanzo pia, eh?
Ni chanzo kinaharibu sana. Chanzo.
Anafikiria labda akiokota tu mahali fulani wenzio watamcheka labda.
Hapana, hujui tabia ya yule mtu. Umeokota ndio chumguu chupa ya bia sijui ni, lakini tabia chafu mbovu, hafai. Kwa nini wewe unamuonaje?
Eh,
Tabia ndo kitu cha kwanza.
okay.
Anaweza kuwa hata sura na sura ya papai, lakini tabia unasema yule binti ana tabia nzuri, yani huyu jamaa unaona ametulia.
Mm. Eh. Mm.
Majirani wote mtaani bana wana huyu binti mzuri, amepata mwanamke bwana.
Eh.
Lakini sawa mzuri, anapendeza, queen akitoka watu anatoka tu watu anasonya nini? Hana maana kwa sababu hana tabia nzuri. Yeye mdomo huu brrr, anasema kama kala pilipili.
Okay. Eh.
Hapana, tunatizama tabia alafu tunaunganisha na hiyo sura uliyoipenda na shape uliyoitaka, lakini tabia kikubwa sana.
Okay. Unashauri mwanamke akiwa vipi kwa wanaume ndo tutoe talaka sasa?
Nimesema talaka mpaka mnatalikiana, ina maana mmeshindwa kustahamiliana.
Mm.
Mmeshindwa kustahamiliana. Na mkishindwa kustahamiliana, lazima ufike pahala mmoja wapo amwambie mama. Na nimekwambia mwanamke hatoi talaka, mwanamume ndo anatoa.
Yeah, mwanaume anatoa, mwanamke anapokea.
Mwanamke anapokea. Na mwanamke ukimshikilia sana akiona haipati, siku hizo unakwenda mahakamani. Kwa hiyo serikali nayo inatoa talaka. Wewe mwanamume ukigoma ndio Serikali wewe ukigoma sana.
Inakuwa vipi?
Ukigoma sana anainuka anakwenda zake mahakamani. Anakwenda mahakamani anajieleza vya kueleza, mahakama inachukua yale maelezo, unaitwa, wakiona bwana huyu kwa nayo utakuwa na mtesa, sisi tunaidhinisha, wanatoa
Serikali wanampa mke wako talaka.
talaka inatoka mahakama. Ndio wameridhika na yale aliyoeleza, na wewe umeoji.
Yaani serikali wanampa mke wako, lakini wewe ndio umeoa.
Hawatoi tu kumpa, unaitwa na wewe kwa sababu watakuita kuna moja mbili tatu. Kwa hiyo ina maana utajitetea kwamba ili wao ndo wanapima
Yeah. Kwa tunaihesabu kama shinikizo, unashinikizwa kutoa talaka hata kama ulikuwa hujaridhia.
kutokana na sababu za mwanamke alizozipeleka juu yako wewe. Mume wangu hanihudumii, mume wangu hafanyi hili, mume wangu na vyote vilitakiwa mwanamume wewe ndio mwenye majukumu umtunze.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah. Yeah.
Sasa hutunzi, afanye nini?
Eh. Hatari bwana, mimi nimekula madini hapa.
Ndio.
Sasa kuna huyu kijana wa ovyo hapa. Naweza kumuita kijana wa ovyo.
Sio kijana.
Muita kijana ovyo.
Niite vizuri, niite vizuri.
Namuita kijana wa ovyo.
Utamtesa kwa sababu anaenda kuoa wewe kesho kutwa.
Kuna kitu ambacho alikuwa anakisema kimya kimya, namwambia muulize mzee.
Kijana kijana
Hataki. Hebu muulize.
mimi kuna nyimbo fulani ya msanii wa kizazi kipya alikuwa anasema mtaraka atongozwi. Hiyo imekaaje?
Umeona sasa?
Ndio hii sasa unasema wengine wanakwambia unatoa talaka leo, unaona? Kesho wewe mwenyewe unageuka unaanza unamrudia yule yule. Ndio. Sasa na ukimrudia si kwamba unaenda kumtongoza tena, unaenda kumbembeleza. Umeona?
Kwa mnarudiana tena.
Yani ndio maana unaambiwa usitoe talaka wakati una hasira sana. Yawezekana sasa kuna mambo mawili matatu yangepita mngeyasawazisha, yakarudi yeye akatulia. Kitu talaka kwanza wala si kwamba kinatakiwa, hakipendezi. Ndio maana mnapooana mnatakiwa mshikamane wawili, mtengeneze familia yenu. Ndio.
Okay.
Ndio.
Bana, huyu
Wangu nishai kuomba kwenye mahusiano wangu mimi nishai kuomba mimi tuachane. Yaani mimi ndo nikamwambia naomba tuachane. Mimi.
Ni mahusiano, anazungumzia mahusiano.
Uso talaka.
Sasa sisi tunazungumzia ndoa, sio mahusiano yanaomba tuachane.
achana na masuala ya mahusiano. Bana, unatudai shilingi ngapi hapa bwana?
Kijana ni vipi?
Hapo umekula mbili mzee kala
Mmekula mbili vile vile.
Mimi nimekula mbili.
400 kwenye hesabu siko vizuri. 400
Hadithi gani hizo unatuletea Mudi?
900. Unahusu unamlipia?
Mimi nitalipa mwenyewe wewe.
Anajiweza. Sasa sikia.
Kijana hapendi kulipiwa huyu.
Sikia, huyo hapa huyu tuende naye hapo hivi. Nimepokea message hapa Pastor Domi hapa anasema anapita kuna lift hapa. Mzee, tupate lift.
Ndio.
Nadharia ambayo ipo imeendelea kuweka mgawanyiko. Wapo wanaosema ilielimisha, lakini wapo wanaosema iliburudisha, na wengine wanasema hakuna chochote zaidi ya mitindo ya mavazi ambayo walituonyesha. Je, ni ukweli? Kila kona sauti ni tunataka kujua, lakini bado tunamtafuta wa kutujuza.
Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi. Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu.
Kwenye laini ya simu tuna mtu hapa. Halo.
Jamani, mbona kimya? Tuelewesheni basi. Mnazua taharuki huku mtaani, hasa vijana wa 2000 ndo wanataka kujifunza. Ilikuwa ni dhahabu.